Who is Harmonize? Who is Harmonize?
Si yule msanii?
Yani hana mwonekano sex, hayuko sex, hana chochote cha kumfanya awe sex, yani hana chochote kile, so sura, so sauti, so whatever, sijui kumuelewa. Kwa hiyo mtu gani unaenda studio na rekodi kukohoa bro? Are you serious? Eti, seriously? Ule ni upumbavu kwa sababu anataka kuonyesha Watanzania yeye ndo anajua kusmoke sana. Ni shoti mjanja Mnyamwezi huwezi ukasmoke mbele za watu kuonyesha tunatoa mimoshi afu unajikoresha. Ah, kumiliki lebo kitu gani? Kumiliki lebo kitu gani?
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
E bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kuenjoy harakati zetu kama PTV Tanzania ambazo tunazifanya, au sio? E bwana, ni wasaa mwingine ambao tumemtafuta mwanadada mrembo kweli kweli, Official Jackie. Tunakwenda kuzungumza naye hapa vitu vingi sana kuhusu mwanamuziki Harmonize na harakati zake ambazo anazifanya. Mwanadada ana vitu vingi sana kuhusu Harmonize, twende tukamsikie moja kwa moja. E bwana, mwanadada, mambo vipi?
Poa.
Shwari?
Shwari.
E bwana, hongera sana, umependeza kweli kweli mrembo.
Wow, thank you.
Au sio?
Yeah.
Pendeza kweli.
Asante.
Hivi hizo kope shilingi ngapi dada? Kwenye kope kwanza hapo, tuanzie hapo.
Sikumbuki ila ni za kitambo afu nilimwagiza mtu nadhani kwenye laki na nusu hivi. Yeah.
Ni laki na nusu.
Yeah.
Yaani hiyo ni kope tu.
Of course.
Bwana, tuzungumzie kuhusu mwanamuziki Harmonize. Official Jackie, unamzungumziaje mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy?
Harmonize. Kama vile simjui, yani simfahamu.
Harmonize?
Yes. Who is Harmonize?
Si yule msanii?
Simfuatilii wala simjui wala sijui anachofanya, sijui anafanya nini, yani sijui chochote kuhusu yeye. Yeah.
Kwa hiyo hujui kabisa kazi ambazo Harmonize anazifanya
No.
na hujawahi kuguswa na muziki wake
Ah, wapi? Hata kidogo, kwanza sielewi anachokifanya.
wala hakushtui?
Hajanishtua. Yaani
Lakini watu wengi wamekuwa wakimpongeza Harmonize kwamba ni mmoja ya wanamuziki ambao wanafanya vizuri kweli kweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Sasa wewe Official Jackie unapokuwa unasema kwamba hujawahi kumuelewa Harmonize, huoni kwamba unawashangaza mashabiki na wadau mbalimbali ambao wanafuatilia muziki wa Harmonize?
no, that's why nikaitwa Official Jackie. Afu hao ni watu wengi, so mimi simo miongoni wa hao watu wengi. Kwa hiyo ni bro, yani simuelewi, simuelewi kabisa. Afu siwezi nikampongeza kiunafiki. Yeah, mimi sio mnafiki in short. Yeah, kwa lazima kwenye ukweli nitakuwa open. Mimi ni mtu mmoja real sana. Lakini kwa kuhusu Konde, Harmonize, no. No, no, no. Yaani sielewi chochote kuhusu yeye.
Hana lolote.
Of course, kwangu mimi sioni kama ana chochote, yani hana lolote. Yani hana muonekano sex, hayuko sex, hana chochote cha kumfanya awe sex, yani hana chochote kile, so sura, so sauti, so whatever, sijui kumuelewa.
Kwa hiyo jamaa ana sura mbovu,
Sijaisema unataka kuchonganisha, lakini no, hayuko sex. Just hivyo.
hayuko sexy mshikaji,
Yeah.
na mwili wote ule
Sasa ule mwili gani? Mwili gani ule kajaa yani kajaa ka sijui kibanda cha M-Pesa. Mwili gani ule? Mimi sijai kumuelewa kwa kweli.
amejaa kama.
Kibanda cha M-Pesa.
Kwa hiyo mwili wa Konde Boy, kwa hiyo mwili wa Konde Boy umejaa kama kibanda cha.
Kibanda cha M-Pesa sijai kumuelewa kwa kweli kwa sababu mwili wake no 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 no, ni matapishi kwangu hivi, no, sijai kuelewa.
Una ugomvi na Harmonize?
No, sina ugomvi naye but tu mimi simuelewi. Sina ugomvi naye. Ila tu simuelewi basi. Hajawahi kuniimpress.
Kwa hiyo hajawahi kabisa kufurahisha mshikaji.
No. Yaani wanaofanya I feel proud ni wa Makonde wenzie but not, yani sio mtu hapa mjini akamwelewa Harmonize, ni uongo. Ah, watu wako Makondeni watamuelewa.
Kwa hiyo wa Makonde ndio wanamuelewa Harmonize.
Nadhani, lakini mtu hapa mjini Bontown hawezi akaelewa kile kituko. Yeah.
Kwa hiyo kwa wale watu ambao wako hapa Dar es Salaam hawamuelewi kabisa Harmonize.
Of course. Yaani tafuta dansi hapa mtu gani anayemwelewa Harmonize yani.
Hawafiki hata watano kwangu mimi ninavyoona. Yeah, anaeleweka mkoani, lakini hapa Dar no.
Lakini jamaa anamiliki lebo.
Kumiliki lebo sio issue bro. Wewe mwenyewe hapo unaweza ukamiliki lebo, ukaandika lebo yako wherever unavyotaka, ukawa unavaa micheni cheni kama minyororo, haina shida. Kumiliki lebo kitu gani? Alafu Konde Gang yenyewe yani sielewi hata inafanya nini, yani sielewi. Alafu kuhusu kumiliki lebo hata mwenyewe unaweza nikamiliki, wewe mwenyewe unaweza ukamiliki. Yeah, ni just logo.
Kwa hiyo lebo yake huielewi kabisa, lebo ya Konde Gang huielewi kabisa.
No, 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 no. Siwezi hata nikakaa nikaielewa.
Hamna unachokifanya.
Of course. Yani sioni chochote, sijui kina Angela, sijui kina Kiri, Ibra, I don't know what. Yani naona ni watu ambao wanapoteza muda. It's better wangekaa chini wafikirie namna gani watobotoboa kiupande wao, lakini sio kumtegemea Harmonize, anawapoteza. Yani anawapoteza kabisa.
Kitu gani ambacho huwa kinakuchukiza zaidi? Yaani kitu gani ambacho huwa hukipendi zaidi kwa Harmonize?
Kule kukoa kwake. Same time nikisikiaga na feel like nitapike.
Ile anapokohoa ile.
Yeah. Sana kukoa yani, anakukoa yani sijai kupenda ile kusmoke, sijai yani kuelewa anafanya nini. Yeah, Zoya anaona ni swaga ya umakondeni. Hapa mjini hakuna swaga kama hizo.
Jamaa anavuta, anatoa moshi mdomoni, jamaa anakohoa, jamaa sio anafanya vituko gani? Muda wote anashinda gym.
Ule ni upumbavu kwa sababu anataka kuonyesha Watanzania yeye ndo anajua kusmoke sana. Wangapi wana smoke kwa koo zao wamechorwa, wana smoke ndani zao fresh. Yeye paka akajionyeshea nini urembukeni, it means kazijua bangi juzi tu. Yani kaanza kusmoke juzi, kwa hiyo ile urembukeni bado unamsumbua. In short, mjanja Mnyamwezi huwezi ukasmoke mbele za watu kuonyesha tunatoa mimoshi afu unajikoresha. Ah, hapana.
Anakwambia yeye ndo superstar.
Superstar. Superstar, superstar bongo. Hapana, masuperstar hata wengine lakini Konde no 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 no.
Sasa ni mwanamuziki gani ambaye unatamani kuingia naye kwenye mahusiano?
Eh?
Yaani mwanamuziki ambaye unatamani kudate naye. Yaani uchili naye maeneo nini amazing, mnashikana shikana nini?
Kibongo bongo au?
Yaani kibongo bongo, ni mwanamuziki gani ambaye unatamani kudate naye?
Diamond Platnumz.
Ati?
Diamond Platnumz.
We, hawajasikia.
Diamond Platnumz guys.
Bwana bwana, bahati imedondokea kwa Diamond Platnumz.
Yeah, kwa sababu ni mtu na ambaye na appreciate kitu anachofanya. Yaani ni mtu ambaye ananifresh kwa kila kitu, kuanzia mwili wake, ana muonekano wa kistaa, ana hera, ni mzuri, anajua kuimba, anajua kuvaa, anajua kila kitu. Diamond Platnumz guys.
Kwa hiyo huwezi kudate na Harmonize.
No way. No, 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 no.
Huwezi kudate na?
No, yani siwezi kudate na Harmonize. Yani da. Hapana. Yaani watu hivyo, yani hata kama niwe kichaa, nimelala, nimeamka, no. Kwa herufi kubwa siwezi kudate na Harmonize. So type yangu.
Harmonize?
So type yangu.
Huwezi kudate naye.
Of course.
Huwezi kuchili naye.
Ah, hapana. Hapana, hapana. Siwezi kudate na mtu mwili kama mfuko wa cement bro.
Huwezi kudate na Tembo.
No.
Tembo hana sifa za kudate na wewe.
Hana kigezo hata kimoja. Yeah.
Mbona Kajala kapoa pale?
Kwa sababu ya range 1 and 2. In short hata mimi lakini no, lakini awe msanii mwingine amenitangazia dau la gari nikatae bro. Ah, hapana, sikatai. Lakini pale no.
Kwa hiyo Harmonize hana sifa hata moja ya kudate na wewe.
Ah, hakuna hata kidogo yani.
Wala utikisiki.
No, yani kama nilivyokuambia bro. Yani msanii ananitikisa hapa kidogo. Yes, Diamond Platnumz. Kwa mbali, kwa mbali, kwa mbali.
Kutongoza unaingia.
Anaingia ni Diamond Jux. Hao ndio watu ambao na appreciate mpaka kesho. Lakini wa watoto wa juzi? No.
Wewe Harmonize ni wajuzi.
Juzi mtoto mdogo sana, mtoto mchanga. Kaingia mjini juzi kati hapa hivi tunamuona, yani no.
Hana lolote.
Of course.
Anaweza kaja na vishawishi vya kukuingiza mjini na ukaingia Official Jackie.
No bro, yani what I know, hawezi akanipeleka Dubai, hawezi akanispoil. Yeah, bado ana hayuko sexy.
Kwa hiyo hawezi hata kupeleka Dubai kwale bata.
No. Ana uwezo huo.
We.
Yeah.
Utamani kabisa kutulia kwenye kifua cha Makonde?
Hapana, hapana, hapana.
Kifua kikubwa kile kama tembo.
Ah, no. Hakijanivutia.
Ukiambiwa utaje mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, utamtaja nani?
Naomba unipe chance tatu.
Ukiambiwa utaje mwanamuziki bora Tanzania ambaye anafanya vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania kati ya Rayvanny, Mbosso, Zuchu, Harmonize, Diamond Platnumz. Nimekutajia watano.
Wa kwanza hapo Bro King anajulikana. He's on Diamond Platnumz the first one. Zuchu ananisisimua. Mwingine Ray, yeah.
Rayvanny.
Yeah, anajua. Ana kitu. Afu Ray Mnyamwezi, afu yuko sex kinyama.
Rayvanny.
Of course.
Ukiambiwa utaje mwanamuziki namba 1 Tanzania, Harmonize utampa nafasi ya ngapi?
Da. Yaani mimi kwangu mimi Harmonize anazidiwa hadi na Harmorapa kwa kweli.
Harmonize?
Anazidiwa hadi na Harmorapa.
Harmorapa?
Yaani Harmonize kwa kweli sijui nimpe nafasi ya mwisho kwa sababu haturi kwenye key, hajui anaimba nini. Kwa hiyo mtu gani unaenda studio na rekodi kukohoa bro? Are you serious? Seriously?
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.